ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Audhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, na kutanguliza kwa salamu ya Kiislamu, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Nikutakie saumu njema, Allah subhanahu wa taala atakabali ibada zako. Tukumbukane katika dua. Jina langu ni Hassan Roki na kukaribisha katika kipindi chetu hiki Familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kipindi hiki tunapokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika mwezi huu anasifika kwamba ni mwingi wa rehema, na sisi katika meza hii ya kipindi hiki tunakuhimiza zaidi kwamba kwa sababu sisi ni wafuasi wa dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ni dini ya Uislamu, ni lazima nasi tuchukue mafunzo kutoka kwa yule ambaye ametuumba, na ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujaribu kuonesha tofauti baina au kuwe kuna tofauti kati ya miezi mingine na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa kwa bahati mbaya nyumbani tulikuwa ni wakali na tuna misimamo ya kidogo kupita mipaka kwa familia zetu, ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mrehemu, ni mwenye kurehemu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rehema, sisi nasi inatubidi tuwe ni wenye rehema na huruma kwa watu wetu. Nakumbuka katika kipindi hiki Sheikh alikuwahi kubainisha kwamba familia imejengeka kwenye huruma na mapenzi, ndipo yanapopatikana malengo ya ndoa yale ya utulivu. Kwa hiyo na tujaribu sana kuiga sifa hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo sisi hatuwezi tukafikia sifa ile ya Mwenyezi Mungu katika marhala na viwango vile alivyo navyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini angalau tunaweza tukachukua kidogo kwa kuonesha kwamba sisi tuwe tuna huruma ndani ya nyumba zetu. Watoto wawe wanaonyeshwa mapenzi zaidi. Familia, kama una mke nyumbani, kama ni mumeo, waanze kumuonesha kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao sisi unakuja ili kutubadilisha. Hivyo basi ninakukaribisha katika kipindi hiki, ni kuombe uandamane nasi hadi tamati, ili tuweze kufaidika na yale ambayo shekhe anakuwa ni mwenye kutuandalia. Lakini kabla hajafika shekhe, insha Allah tupumzike, ili tukirudi awe shekhe yuko katika studio zetu hizi, na muona tayari ashajaajaa ndani ya studio zetu, basi atakuwa ni mwenye kukaa nasi hapa kutuelezea ni yapi aliyotuandalia kwa siku ya leo. Usiende mbali, tunarudi baada muda usiokuwa mrefu.
Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu hiki. Kama nilivyokuahidi, tutakuwa naye shekhe ambaye leo atakuwa ametuandalia mambo mazuri kama ilivyo ada na kawaida. Nabakia kuwa Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehani Yasin ambaye tuko naye katika studio zetu hizi. Sheikh, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saum makbul Sheikhna.
Ilahi amin. Minna wa minkum insha Allah.
Insha haya, insha karibuni sana.
Ahsantum.
Nafikiri tuwape kipaza sauti muendelee inshallah.
Insha Allah. Insha Allah. Ahsantum. A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu taslimi ala nabiyyina Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa nyingine hii ambayo tumeipata, lakini pia kwa mwaliko wa mara nyingine ambao tumeupata kutoka kwenu.
Ndio.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii. Lakini pia tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hatuna budi pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupendelea na kutupa nguvu ya kuweza kutekeleza ibada yake hii adhim, ibada ya funga, ambapo zaidi tutaendelea kumwomba tukisema Allahumma ij'alna minal marhumin wala taj'alna minal mahrumin, kwamba Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie ni miongoni mwa wale ambao watakaopata msamaha wako katika mwezi huu wa Ramadhan, na usitujalie katika wale ambao watakaonyimwa na kukosa msamaha katika mwezi huu, kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza fa inna shaqiya man hurima ghufranahu fi hadha ash-shahru sharif, kwamba muovu mkubwa ni yule ambaye atakayekosa msamaha wa Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu, kwani ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa msamaha, ambapo tunaambiwa katika riwaya kwamba kila usiku Mwenyezi Mungu anaongeza idadi ya watu ambao wanaopata msamaha, ambao wanaopata maghfira.
Min almahrumin. Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu.
Kadri mwezi wa Ramadhani unavyozidi kwenda mbele, ndivyo na idadi ya wenye kughufuriwa inazidi. Kwa hivyo daima tusisahau kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba katika hiyo idadi nasi pia tuwe ni miongoni mwao ambao watakaokuwa ni maatuquna anin nari jahannam, wale ambao watakaoachwa huru na kuwekwa mbali na moto wa jahannam. Tunasema amina ya rabbal alamin.
Naam.
Mwenyezi Mungu tunakuomba utakabal dua yetu.
Naam, katika dua Kumail kuna kipande Imam Ali anamsifu Mwenyezi Mungu kwamba ya sari'a ridha, ewe mwepesi wa kuridhia.
Ahsantum, wa kuridhia. Naam,
Ni kama Mwenyezi Mungu anatafuta sababu ndogo tu ya kuwasamehe na kuwatia waja wake peponi.
almuhimu kwamba aridhie. Ahsantum. Na ndio maana katika maneno tuliyokuwa tukiyazungumza katika hii hutuba ya Mtume, amesema Mtume kwamba baada ya kuwa amesema man fattara minkum saima, baada ya kuwa ameyasema maneno haya kwamba yeyote atakayemfuturisha aliyefunga, masahaba wakamwambia Mtume, sio wote yakdiru ala dhalik, kwamba watu wote hawawezi kumfuturisha mtu. Inawezekana mtu chakula chake mwenyewe na familia ikawa shida.
Shida ndio
Kwa hivyo na kila mtu anataka thawabu. Mtume akamwambia ittaqun nara walau bishurbat maa. Angalia Mwenyezi Mungu alivyotupendelea katika mwezi huu kwamba hata kwa kumpa mtu glasi ya maji hiyo tu peke yake inaingia katika zile maswadiq man fattara saima. Una kipande kimoja cha tende ukampa mwenzako akala, basi nawe pia ni miongoni mwa wale ambao waliomfuturisha aliyefunga.
amefuturisha.
Kwa hivyo usidhani kufuturisha ni kubeba mizigo mikubwa na kwenda kuwagawia wasiojiweza.
Subhana.
Kumbe hata wewe pia, kwa sababu hakuna ambaye asiyekuwa na uwezo wa kutoa glasi ya maji na kumpa mtu akanywa. Lakini pia kwa yule ambaye ana maji nyumbani kwake, labda kama tunavyojua katika jamii zetu kuna watu wanauza maji. Jitahidi, huna uwezo wa kununua chakula, basi toa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu njooni mchote maji.
Ndio. Kumbe si kupungukiwa, yani kwamba kumbe
Ahsantum. Kumbe kuna faida nyingi unazipata.
vile viazi vyako vitano ukitoa kimoja
Ahsantum, hivyo hivyo tu ukampa mwenzako pia ni man fattara saima, ni katika maswadiq.
ndio imepungua tumboni, lakini kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini kwa Mwenyezi Mungu bado hujapunguza kitu, umeongeza kitu. Kwa hivyo tusije tukashindwa kwa kuona kwamba hatuna kitu, kumbe tunavyo vitu ambavyo tunaweza tukawapa watu na tukawa miongoni mwa wale ambao waliofuturisha.
Asante.
Tukirudi katika mada yetu ambapo leo tutazungumzia ni swala la kuchagua na maamuzi ya kuchagua ni nani natakiwa kuoa au kuolewa naye.
Ndio.
Hapa tunataka kujadili kwamba ni nani mwenye sauti, ni nani mwenye maamuzi. Mchumba kaja au kijana anataka kuoa.
Ndio.
Kama tunavyojua mara nyingi huwa kuna hali katika baadhi ya familia inatokea, mfano kijana kataka kuoa sehemu au binti kapenda aolewe sehemu, wazazi wanakataa.
Ndio. Ndio.
Wanasema kwamba hatutaki uolewe na kijana yule, au kijana hatutaki uoe binti yule. Sasa swala hili katika Uislamu na katika sheria ya Uislamu likoje? Hapa kuna nukta tatu ambazo tutazizungumzia.
Ndio.
Tutazungumzia kuhusu kijana anayetaka kuoa.
Ndio. Ndio.
Uislamu unasemaje? Maamuzi ni ya nani?
Ni ya nani?
Ni yake kijana mwenyewe au wazazi pia nao ni washirika katika kuchukua maamuzi?
Wana ndio.
Lakini pia tutakuja katika bikra. Binti katika fiqh ya Uislamu kuna binti ambaye anafahamika kuwa ni bikra, lakini bikra huyu kuna mwingine amemsifu kwa jina la Ar-Rashida al-Baligha.
Bikra?
Yani kuna binti ambaye ni mwelewa, ambaye ni mtambuzi wa mambo.
Ndio. Ndio.
Kwa lugha fupi tuseme anajitambua, anaweza kujiongoza mwenyewe.
Anajitambua.
Binti wa namna hii anapotaka kuolewa, naam ni bikra, hajaguswa, lakini ana uwezo wa kujiongoza mwenyewe, anatambua mambo.
Kwa mfano yani ulio wazi ni katika maisha ya siku hizi, hasa katika nchi za kwetu, binti unampata amemaliza chuo kikuu, bado yuko kwao, lakini kidogo ameenda ameishi kivyake peke yake, anajisimamia, hachukui kutoka kwa mzazi tena.
Ahsantum. Ahsantum. Anajua, anajisimamia mwenyewe. Ahsantum.
Naam.
Binti wa namna hii katika Uislamu ikoje? Anataka kuolewa, sasa maamuzi yake nani anamchukulia maamuzi? Hiyo ni binti ya pili.
Hii inatofautiana na yule ambaye yuko chini ya himaya ya mzazi wake.
Yupo chini ya himaya ya mzazi wake. Kuna ambaye yupo chini ya himaya ya mzazi wake ambaye kila kitu anamtegemea mzazi wake. Hawezi kufanya chochote ni mpaka mzazi afanye nini.
Mpaka mzazi.
Huyu ni bikra, lakini maamuzi yake nani anayachukua? Na kuna yule ambaye la, anaweza kujiongoza mwenyewe, anaweza kujisimamia mwenyewe.
Ndio, ndio. Ndio.
Huyu naye pia yukoje? Lakini pia nukta ya tatu ni binti ambaye ni thayyib. Kama Mwenyezi Mungu anapozungumza katika Qur'an, kunasema kwamba thayyibatin wa abkara. Thayyib ni yule ambaye ameolewa, sasa ima kafiwa au kaachika, huyu anaitwa ni thayyib. Naye pia imetokea mfano ima amefiwa au ameachika, anapotaka kuolewa naye maamuzi yake nani anamchukua?
Alimradi alikuwa katika himaya ya mtu, sasa ametoka tena katika himaya.
Ametoka katika himaya ya mtu. La, tutakuja kufafanua nini maana ya thayyib katika fiqh.
Ya thayyib.
Inawezekana hajaolewa katika baadhi ya mitazamo, lakini kashaguswa na mtu, yani si bikra tena.
Ndio, ndio. Ndio. Naam.
Sasa hili nalo pia tutakuja kujadili. Kwa hivyo haya ni mambo matatu ambayo tutakuja kuyajadili katika swala hili. Lakini kabla sijaingia katika nukta hii, ninapenda niashirie swala la wazazi. Uislamu umezungumza vipi? Qur'an imeelezea vipi kuhusu wazazi?
Naam.
Na hapa ndio baadaye tutakwenda sasa katika masuala ya mitazamo ya fiqhi na uamuzi wa kuoa ni wanani.
Uamuzi. Ni wana
Tunapoangalia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza akisema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, kwamba Mwenyezi Mungu kahukumu kwamba asiabudiwe isipokuwa ni yeye na wazazi wawili wafanyiwe wema.
illa iya ihsan. Wema.
Lakini pia katika aya zingine mbili, katika aya nyingine katika surati Luqman aya ya 15, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza akisema, taban aya ya mwanzo ilikuwa katika surati Al-Isra aya ya 22. Aya inayofuatia ni surati Luqman 15. Mwenyezi Mungu anasema, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kwamba wazazi wako wakikutaka umuasi Mwenyezi Mungu, umshirikishe Mwenyezi Mungu, aya inasema usiwatii, lakini haina maana kwamba usiishi nao vizuri kwa wema.
Maarufa. Kwa wema.
Mwenyezi Mungu anasema pamoja na hayo yote, anasema endelea kuishi nao kwa wema, wasahibuhuma fi dunya maarufa, kwamba katika dunia endelea kuishi nao kwa wema. Kwa hivyo aya hizi tunapojaribu kuzitafakari na kutadabari katika hizi aya, tunakuta kwamba Mwenyezi Mungu anatuelekeza ni kiasi gani tunatakiwa tuishi na wazazi wetu. Kwamba tunakuta kwamba amesema baada yake ni nani? Ni wazazi.
Ndio.
Kwa hivyo wazazi wanatakiwa waheshimiwe, wanatakiwa mtu watii, na kwamba kuto kuwatii inakuwa ni min babi uquqil walidain, ambapo ni katika dhunubil kabir, kwamba kuto kuwatii wazazi wawili ni moja katika mambo ambayo yanapunguza umri, yanamsababisha mtu kutokuwa na riziki, yani kunyimwa riziki.
Ndio.
Kwa hivyo ni wadhifa wa watoto kujitahidi, wanahakikisha kwamba wanaishi vizuri na wazazi wao na wanawatii wazazi. Kwa hivyo mzazi anatakiwa umtii katika kila kitu, isipokuwa katika hili jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliondoa, ambalo ni jambo la maasi, katika kumwasi nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Hapo ndipo usipowatii, utakiwa kuwatii wazazi.
Ndio.
Kwa hivyo tunapoangalia aya hii imetoa tu nukta moja, tunakuta kwamba nukta pia ya kuoa aya hii haijaashiria, haijasema kwamba katika swala la kuoa usiwatii wazazi, isipokuwa limesema katika maasi ndiyo usiwatii wazazi.
Ndio. Sio wazazi. Maasi.
Kwa nini nimeanza na utangulizi huu?
Naam.
Ilikuwa ni kwa sababu Katika fiqhi tunaporudi kwa kijana, kijana yeye ndio mwenye maamuzi, anatakiwa amuoe nani.
Ndio.
Maamuzi ya kuoa na anatakiwa kumuoa nani ni ya kijana, na mzazi hana sauti.
Ndio. Ana sauti.
Lakini nimeanza na utangulizi huu kwa sababu tunaposema kwamba kijana wewe ndio mwenye maamuzi, haina maana kwamba usimshirikishi mzazi. Mzazi bado ana nafasi yake. Ukizingatia kwamba mzazi anapofanya kitu au anapokuambia usimuoe binti fulani, si kwa sababu hampendi yule binti, bali ni kwa sababu ameona wewe kumuoa yule binti si maslahi yako.
Kwa maslahi yako mwenyewe.
Kwa hivyo tunasema kwamba mzazi anachukua, anazungumza au anafanya maamuzi yale ambayo yapo kwa ajili ya maslahi yako. Hakuna mzazi ambaye yupo kwa ajili ya kumwangamiza binti yake au kijana yake.
Ndio.
Kwa hivyo sasa ni kwa wewe kijana kuangalia na kujaribu kuona ni kiasi gani unaweza kumridhisha mzazi wako na kumkinaisha ili asiendelee kuwa na nini, asiendelee kuwa na kero na hali fulani ya kutoridhia ndoa yako, kwa sababu hali hiyo kama itaendelea kuishi unaweza ukakosa baraka katika maisha yako ya ndoa, kwani naye pia ni mzazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam, ndoa yako ni sahihi katika fiqh, na ukiamua kuoa haina maana kwamba mzazi kukataa kwamba ndoa yako haitakuwa sahihi. Shar'ani yule atakuwa ni mke wako. Lakini sisi tunapozungumzia tunazungumzia masala ambapo wanaita fiqhu akhlaqi, masala akhlaqiyya, kwamba mzazi naye pia inabidi umpe nafasi kujitahidi kwa kadri ya uwezo ili uweze kunini, uweze kumridhisha katika hilo. Katika kuongezea na kuthibitisha kwamba kijana ndio mwenye maamuzi katika swala la ndoa, kuna riwaya imepokelewa kutoka kwa Imamu Sadiq. Anasema kuna Abi Yafur alimfuata al-Imamu Sadiq kumshaurisha. Alikwenda kumfuata akamweleza, qultu lahu inni uridu an atazawwaja imra'a wa inna abawayya arada an yuzawijani ghaira. Kama anamwambia Imam Sadiq, mimi kuna binti nimempenda, nataka nimuoe, lakini wazazi wangu hawajampenda, wanataka wanieleze kwa binti mwingine.
Wanataka nioe mwingine.
Sasa sijui imamu unanielezaje, sijui katika fiqh ikoje, sijui katika Uislamu ikoje. Al-Imamu Sadiq akamwambia, faqal tazawwaji allati hawaita wadaa allati yahwi abawak. Kama unataka msimamo wa Uislamu ni kwamba wewe unatakiwa umuoe yule ambaye unayemhitaji wewe, unayempenda wewe. Ama yule ambaye anayependwa na wazazi, huna wadhifa na hakuna ulazima wa wewe kumuoa yule. Kwa hivyo hapa inaonyesha kwamba la swala la kuoa ni la nani? Ni la kijana, na maamuzi ni ya kijana.
La, la.
Na hii ni kwa sababu kwamba wewe ndio unakwenda kuishi na binti.
Ndio.
Kwa hivyo wewe ndio unajua kwamba na unaelewa ni kitu gani ukizingatie ili aweze kuendana na wewe katika maisha yako ya ndoa. Lakini kama tulivyoashiria kwamba hii katika masala ya akhlaqi haitakiwi kusahaulika. Yaani kwa mfano kuna ahadithi zingine ambazo tukiziangalia zinaashiria kwamba mzazi anatakiwa aheshimiwe na atiiwe katika kila kitu.
Kila kitu.
Bali kuna baadhi ya riwaya zinasema kwamba mzazi akikwambia acha, uache. Kana akikwambia huyu mwanamke inabidi umpe talaka, basi riwaya hizi zinasema inabidi umpe talaka. Katika hadithi kutoka kwa Imam Sadiq imepokea inasema, inna rajulan ata walidayka fa ati'ha. In rajulan, kwamba wazazi kama wakikuhitaji wakakutaka ufanye kitu basi watii. Wabirruhuma hayyain kana au mayitain, na unatakiwa wazazi wawili uwatendee wema na uwatii sawasawa wakiwa hai wakiwa wamefariki.
Watendee wema
Sasa kuwatii wakiwa wamefariki, nadhani hapa kuna masala inatakiwa ifafanuliwe kwamba ni jinsi gani mtu anatakiwa kuwatii wazazi wakiwa wamefariki. Inshallah nadhani baada ya mapumziko inshallah.
baada ya mapumziko inshallah. Mpendwa mtazamaji, tunapumzika kidogo, tunarudi baada ya muda usio mrefu.
Karibu tena mpendwa mtazamaji, kipindi ni Familia kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani na hadithi za Mtume. Mgeni wetu ni Sheikh Rehani Yasin ambaye anatuelezea ni nani aliye na maamuzi katika suala hili la ndoa. Anapotaka kijana aoe, kijana wa kiume anapotaka aoe na kijana wa kike anapotaka kuolewa, ni nani anayekuwa na maamuzi? Je, ni mzazi au ni muolewa au muoa mwenyewe?
Ahsantum.
Naam.
Nadhani tulianza na kijana, tukasema kwamba kijana yeye ndio mwenye maamuzi na yeye ndio anatakiwa au mwenye kauli ya mwisho kwamba nataka nimuoe nani.
Ndio. Ndio.
Lakini tukazungumza kwamba hapana, haina maana kwamba kwa kuwa yeye ndio mwenye maamuzi asiwasikilize wazazi na asiheshimu maamuzi ya wazazi. Tulikuwa katika kuzungumzia hadithi ambayo inayosema baada ya kuwa tumeeleza kwamba Imamu Sadiq, kuna bwana alimuuliza kwamba mimi nataka kuoa binti lakini wazazi hawataki, wanataka nioe binti mwingine.
Hawataki.
Imamu akamwambia oa yule ambaye unayemridhia wewe.
Unamridhia wewe.
Lakini tunapoangalia kuna hadithi zingine pia zinazungumzia kwamba mzazi inabidi aheshimiwe, inabidi atiiwe katika kila kitu. Bali kiasi kwamba tunakuta kwamba kuna hadithi zingine zinasema hata kama akikuamrisha uache inabidi uache, yani utoe talaka. Mfano hadithi hii, na طبعا mwishoni tutakuja kuashiria kwamba hadithi hii ya mwisho ambayo tunaisoma inaashiria nini, inalenga nini, na wanazuoni wameifasiri vipi hadithi hii. Anasema kuna bwana mmoja, Imamu Sadiq ananukuu kwamba inna rajula ata nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala lahu ya Rasulallah ausini. Kuna mtu mmoja alimfuata Mtume akamwomba usia. Mtume usia wa kwanza aliyompa alimwambia la tushrik billah. Namba moja, usimshirikishe nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Lakini nukta ya pili aliyomuhusia akamwambia wa walidaika fa atihima, wazazi wako na unabidi watii.
Watii.
Usimshirikishe Mwenyezi Mungu na wazazi wako wanatakiwa uwaheshimu kama ilivyosema aya ya Qur'an.
Aya ya Qur'ani. Baada ya Mwenyezi Mungu ikaja kwa wazazi.
Ikaja wazazi, anasema kwamba wabirruhuma hayyain kana au mayitain, na uwatendee wema sawa sawa wakiwa hai au wakiwa wamefariki. Nadhani tulikomea hapa kwamba ni vipi nitaweza kumtendea wema mzazi akiwa amefariki.
Ndio. Amefariki.
Akiwa hai inajulikana kuishi naye vizuri, kumsikiliza, una uwezo wa kusaidia, unamsaidia, kazi anayo unasimamia, umemwona mzazi wako unampokea, vitu vya namna hii inafahamika katika nini katika.
Akiwa hai sawa. Kazi.
Lakini amefariki, nitamsaidia vipi? Nitamfanyiaje wema? Hapa katika fiqh ya Kiislamu ni kwamba mzazi akiwa amefariki unatakiwa kumsomea dua, kufanya mambo ya kheri thawaban lahu. Yani mfano unatoa sadaka, unamwomba Mwenyezi Mungu kwamba thawabu hizi ziwaendee wazazi wangu.
Ndio. Wazazi wao
Kwa hivyo hivyo ndivyo nakusudiwa kumfanyia wema mzazi akiwa amefariki. Yani haina maana kwamba akiwa amefariki kwamba ndio basi wewe na baba yako mmemalizana. Na ndio maana kuna hadithi nyingine kutoka kwa Imamu Sadiq anasema kwamba mtu anaweza akawa amemfanyia wema na ameishi vizuri na wazazi wakiwa hai, walakin akawa aqan lahuma mayitain, akawa si mwenye kuwaheshimu na kuwatii wakiwa wamefariki.
wamefariki.
Akaulizwa vipi, akasema kwamba wamefariki, hataki kuwaombea dua, hataki kuwatumia thawabu. Mathalan unasoma Qur'an, alhamdulillah, nahan tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ni wa Qur'an, ambapo tunasema kwamba Mtume anatuambia yeyote atakayesoma aya moja katika Qur'an ni sawa na mtu ambaye aliyesoma Qur'an nzima nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio, ndio. Ndio.
Katika mwezi kama huu ni mwezi muwafaka wa mtu kusoma Qur'an na kuzituma thawabu kwa marehemu wake, hata ukurasa mmoja ambapo thawabu zake ni nyingi, anazituma kwa marehemu wake, kwa mzazi wake ambaye alitangulia mbele ya haki, na kwa wale ambao wazazi wao bado wapo hai, tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapa umri mrefu na kuwahifadhi.
Hata ukurasa mmoja. Kwa mtazamo ule wa Kiislamu kwamba baada ya kufa maisha yanaendelea.
Ahsantum.
Kwa hiyo kukiwa kuna dhiki kule, mzazi akiwa anadhikika, wewe huku ndio utakayemuokoa.
Alhayatul barzakhia. Ahsantum, ahsantum.
Sasa ukiwa hufanyi, yeye anaudhika kule pia.
Ndio maana na ndio maana ikaja ile au waladun salih yad'u lahu, kwamba idha mata ibn adamu inqata'a min amalihi illa min thalatha.
Yad'u la inqata amal.
Katika hayo mambo matatu, moja ni sadaqatun jariya, jambo la pili waladun salih yad'u lahu, kijana mwema. Na hapa ndio nukta muhimu katika somo letu hili, katika mihadhara yetu hii na katika vipindi vyetu ambao ni malezi, kwamba inategemea na wewe mzazi ulimleaje mtoto wako.
Anawaombea wazazi wake. Malezi. Ndio. Ya mtoto.
Kama wewe umelazimisha tu mtoto wako ni mtu wa skuli tu, kwa sababu waladun salih hawezi kuwa kwa kusoma tu skuli. Inabidi awe waladun salih ambaye atakayeweza kufanya ibada na akhira yake.
Ambaye ametengeneza dunia yake na akhira yake.
Ahsantum, ambaye atakayeweza, sio yule ambaye anafikiria tu dunia, yule ambaye anafikiria kwamba kuna maisha mengine baada ya dunia, ili aweze kukuombea dua, kwa sababu ataitikadi kwamba wewe kule Upo hai, una maisha yako ya barzakhia na unahitaji msaada, msaada wenyewe ambao unakuwa ni kwa kufanya ibada, kwa kusoma dua, kwa kusoma Qur'ani kama vile tunavyosema katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa ajili ya thawabu za yule ambaye aliyetangulia mbele ya haki.
Islam. Yaani mafunzo haya ndio atakakuja yakachagua mtoto wako atakuja atakuzika wewe na gari lako na pesa zako, au ni mtoto atakuja kukuzika na kisomo cha Qur'an.
Ahsantum, ahsantum, kwamba huyu mtoto, na hapa ndio inakuja nukta kwamba, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia akisema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora ni yule ambaye ameisoma Qur'ani na akaifundisha.
Wa'allama.
Sasa hapa inakuja kwamba huyu mtoto mwema atakusaidia vipi baada ya maisha haya ya dunia? Sasa kama umemlea katika mazingira ya Qur'an, mazingira ya tarbia Islamia, hatima atakukumbuka na ataweza katika mwezi mtukufu kama wa Ramadhan na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, atakuwa kila akisoma aya au sura au amesoma kitu anakukumbuka, anasema Mwenyezi Mungu, naomba aya hizi au sura hizi nilizozisoma iwe ni thawaban kwa marehemu wangu, thawaban kwa mzazi wangu aliyetangulia mbele ya haki. Kwa hivyo hapa ndio inakuja umuhimu wa kuwalea watoto katika malezi ambayo yatakayokuwa ni faida kwetu sawa sawa tukiwa katika maisha haya ya dunia au tukiwa katika maisha yale ya akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika hadithi hii akasema kwamba hayyain kana au mayitain, kwamba mwatii wazazi sawa sawa wakiwa hai au wakiwa wamefariki.
Watiini wazazi. Wakiwa hai au akiwa ni maiti. Naam.
Hapo tumefafanua kwamba ni vipi unaweza kumtii mzazi wako na kumfanyia wema mzazi wako akiwa amefariki.
Naam.
Ndio akasema kwamba hadithi mahalu shahid ni hapa. Sehemu ambayo tunataka kuashiria nukta muhimu ni hii, wa in amaraka an takhruja min ahlika wa malika faf'al, wakikuamrisha uache familia yako au uziache mali zako, hadithi inasema faf'al, fanya.
Naam. Naam.
Sasa katika hadithi kama hii mwanazuoni ndio wakasimama wakaanza kutadabbar kwamba hadithi hii na ile ya mwanzo tuliyoisoma tutaziunganisha vipi?
Tutaziunganisha vipi? Kwa sababu zinakinzana.
Hadithi ile inasema kwamba maamuzi ni ya kijana anayetaka kuoa, lakini hadithi hii inasema wazazi ndio wenye mamlaka, hata kiasi kwamba akikwambia acha mke unaacha.
Ni ya mtoto anayetaka kuoa. Akwambia acha.
Sasa iweje akwambie usioe binti yule alafu wewe umfanye nini?
Oe.
Umkhalifu. Hapa wanazuoni ndio wakasema hadithi hii namba 2 inahusia ile istihbab, kwamba mzazi ndiyo ana sauti kwa mtoto, lakini sauti yake sio min babil ilzami, si kwamba inamlazimisha mtoto kwamba ni lazima ufanye hivyo na kiasi kwamba usipofanya umepata dhambi.
Si wujubu.
Hapana, kwamba ndiyo mzazi ana mamlaka na akikwambia ufanye hivyo kwamba acha mke wako, ukifanya hivyo utapata thawabu istihbaban, lakini haina maana kwamba usipofanya hivyo kwamba umemuasi na kwamba utahesabika kwamba ni aqan liwalidaik. Hapana.
Mtume anataka kumuonyesha kijana nafasi ya mzazi anatakana kwa vipi.
Ahsan, anataka kuonyesha kwamba mzazi ana nafasi kiasi gani. Ahsantum, kwamba mzazi naye pia ana nafasi yake. Kwa hivyo haina maana kwamba kwa kuwa wewe ndio mwenye maamuzi basi mzazi akikwambia usioe ile binti umdharau, uongee maneno machafu na vitu vingine kama hivyo. Hapana, jaribu kuketi naye vizuri. Ndiyo, ni kweli mzazi, wewe ni mzazi wangu, ni kweli, lakini mimi na sababu za kumuoa binti yule, kwa utaratibu.
Msikize sababu zake.
Na hapa ndo ni zipi?
Wewe sababu zako ni zipi na huyu binti huyu?
Ahsantum. Na mzazi wako msikize na sababu zipi za wewe kukataza usimuoe yule binti. Alafu wakati huo kaa ufikirie na uone kwamba maamuzi sahihi ni yapi. Na hapa ndio inakuja nukta namba 2 pia kwa upande wa wazazi. Hii ilikuwa ni kwa upande wa mtoto kwamba wewe kijana inabidi umsikilize nani? Mzazi, lakini pia kwa kuketi pamoja na kujaribu kujadiliana. Na hapa ndio inakuja nukta ya mzazi pia. Nawe pia mzazi usilazimishe kile ambacho unachokitaka. Pale ambapo utakapohisi kwamba kijana ana sababu zake ni za msingi alizozitoa, bado huna sababu ya kuendelea kulazimisha kile ambacho unachokitaka wewe. Na ndio maana kuna hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema kwamba rahimallahu walidan aana waladahu ala birrihi, Mwenyezi Mungu amrehemu yule mzazi ambaye atakayemsaidia kijana wake kumtii.
Nukta nilikuwa nataka kuashiria hapo hiyo nani, na kumbe hadithi ilikuwa inakuja kuashiria nani?
Ahsantum, kwamba mzazi inabidi umsaidie kijana wako ili akuheshimu.
Kuheshimu, aje akufanyie wema.
Ahsantu, kwa sababu kuna mambo mengine ukiyafanya utampelekea kijana afanye nini?
Sahihi, sahihi, sahihi.
Asikutii. Kwa hivyo utamsaidia vipi kuweza kukutii? Na ndio maana hapo Imam Swadiq katika hadithi hii, baadhi ya maswahaba wake baada ya kuwa wameifahamu hadithi hii walimuuliza Kwamba kuna hadithi kutoka kwa Mtume anasema kwamba rahimallahu walidan aana waladahu ala birrihi, kama Mwenyezi Mungu amrehemu yule mzazi ambaye atakayemsaidia kijana wake kumtii.
Vipi?
Kwamba hatujaelewa kwamba mzazi anatakiwa amsaidie vipi mtoto ili aweze kumtii. Al-Imamu Sadiq akasema, aliulizwa kwamba qultu kaifa yu'inuhu ala birrihi, ni vipi kijana, vipi mzazi ataweza kumsaidia kijana ili amtii? Al-Imamu Sadiq akajibu akifasiri ile hadithi ya Mtume akisema kwamba yaqbal maisura, anakaa na kijana kwa kile kidogo, mzazi anafanya nini? Yani anakuwa ni mwepesi, anakuwa ni mrahisi kwa kijana wake. Kwa kufanya hivyo kijana atakuwa naye ni mwepesi kufanya nini? Kumtii mzazi. Lakini kama itakuwa ni mzazi mkali, mzazi ambaye kila kitu anachokifanya kijana sio sahihi, mwanajeshi, yani hakuna kitu ambacho anachokifanya mtoto kikawa kwake ni sahihi.
Ni mwanajeshi nyumbani, ni polisi nyumbani, kwa ibara za sahihi.
Yani mzazi wa namna hii anamsaidia mtoto na anamfanya mtoto asimtii na awe ni mtoto ambaye atakayekuwa akienda kinyume na vile ambavyo anavyotaka mzazi.
Asimtii. Nyoyo humilikiwa kwa ihsani.
Ahsantum, al-insanu abidul ihsan kama wanavyosema. Kwa hivyo mzazi anatakiwa naye pia anapokaa na kijana asiwe mtu ambaye ni lazima maamuzi yake ndio yafanyike, kwa sababu yale ni maisha ya kijana na yeye kijana ndio anatakiwa afanye nini?
Ndio.
Achukue maamuzi. Kwa hivyo kujaribu kuwa mwepesi na kuwa mrahisi, lakini kumuongoza kijana kwa lugha nzuri na wala sio kumbana na kumlazimisha kwamba ni lazima maamuzi yako ndio yawe ya mwisho.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuangalie pande zote mbili. Kijana lazima amsikilize mzazi, na mzazi pia wakati huo pia amsaidie kijana, ampe nafasi kijana ili kuweza kufikia yale nini, yale maamuzi yake.
Mzazi ampe nafasi. Ndio. Ndio.
Tusiwe ni watu ambao wakulazimisha, tusiwe ni watu ambao madikteta katika familia zetu.
Naam. Katika familia zetu.
Familia, mtoto awe na nafasi, lakini pia mzazi pia awe na nafasi yake.
Naam. Asante sana Shekhe, naambiwa kwamba muda umetupungia mkono, mazungumzo ni matamu.
Asante.
Na mpendwa mtazamaji, mambo ni kama yanavyojiri hapa. Ungana nasi kwa bayani zaidi ya mambo haya katika vipindi vinavyokuja. Jina langu ni Hassan Roki, mgeni wangu amekuwa ni Sheikh Rehani Yasin kutoka kwetu katika studio hizi, meza ya kipindi cha familia kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi au sunna za Mtume Muhammad. Tunakuaga fi amanillah hadi wakati mwingine Allah atakaporuhusu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت.